Assalamu alaikum, hello, karibu. Basi leo tutaangalia dawa ya kutibu ugonjwa wa bawasiri au bawasili. Je, bawasili ni nini? Bawasili ni ugonjwa wa kutoa kinyama sehemu ya haja kubwa na kujisaidia damu. Ugonjwa huu kwa aliye nao hupatwa na maumivu makali sana pindi anapoenda kujisaidia haja kubwa. Basi na kwa leo utahitaji vitunguu saumu punje 4 mpaka 5, kisha ongezea maji kiasi cha nusu kikombe, na baada ya hapo utawacha itokote kwa moto mdogo mdogo kiasi cha dakika 5 mpaka 4. Maji yako yakishachemka vizuri, utazima jiko lako na kuacha maji yako yapoe kabisa. Na kuomba sana, ikiwa ni mgeni hapa, please usiache kusubscribe, pia like hii video, inasaidia sana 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 ukuaji wa channel yangu. Pia vile vile usiache kushare kwa wapendao. Na vile vile huku saumu zetu zikiendelea kupoa, utachukua majani ya thyme leaves ama majani ya zaatari, kisha utapima kiasi cha kijiko kimoja cha chai. Na baada ya hapo tuangalie dalili ambazo zinaonekana kwa mgonjwa aliyeathirika kwa maradhi haya ya bawasiri. Kupata choo inakuwa shida sana, choo kilichoambatana na damu, kutokwa kinyama sehemu ya haja kubwa, kupata maumivu wakati wa kujisaidia haja kubwa. Basi utakapotumia remedy hii utasahau kabisa mambo ya operation. Hapa ni tiba ya nyumbani peke yake. Samahani. Utaponda vizuri thyme leaves yako ama zaatari mpaka iwe unga unga, na ikiwa una ile blender ya kusagia vitu vikavu unaweza ukatumia, haina tatizo lolote. Ukishamaliza kuponda zaatari yako utaiweka pembeni. Sasa tuendelee na hatua nyingine. Kama unavyoona inatakiwa uiponde mpaka iwe unga unga kabisa. Zaatari pia ina uwezo mkubwa sana wa kuponyesha maradhi ambayo sehemu iliyoathirika na maradhi ya bawasiri. Kisha utachukua saumu zako kama hivyo unavyoona hapo katika video, zishambue maganda vizuri, na baada ya hapo tutazitwanga kwa kutumia kifimbo na kibakuli peke yake mpaka zilainike na kuwa laini vizuri. Please naombeni, ikiwa ni mgeni hapa, like hii video vipenzi, inasaidia sana ukuaji wa channel yangu. Na kama ni mgeni, please subscribe. Baada ya kusubscribe kuna kengele inakuja hapo pembeni, usiache kuigusa ili upate notification kila ninapo upload video zangu. Na baada ya hapo kama unavyoona utashambua vizuri vitunguu vyako, na baada ya kushambua vizuri hakikisha kila kitu chako unachotumia ni salama kabisa, kwa sababu tunahitaji kila kitu kiwe kizuri wakati wa kutumika. Na baada ya hapo ukishashambua vizuri kama hivyo, kama nilivyosema, utaiponda ponda katika kibakuli kama hivyo unavyoona hapo katika video. Na baada ya kuiponda ponda kama hivyo, yani yenyewe inakuwa inalainika tu, sio lazima ya kufosi kuponda. Ukishamaliza kuiponda ponda, utachukua zaatari kijiko cha chai ile ulioiponda, na baada ya kuchukua zaatari kijiko cha chai, utachukua na mafuta ya zaituni, utapima kiasi cha kijiko kimoja na nusu chakula, na hakikisha unatumia mafuta ya zaituni, usitumie mafuta mengine. Koroga vizuri mpaka ilainike kabisa. Kisha kama nilivyosema, zaatari utapima kiasi cha kijiko kimoja cha chai. Samahani. Unafanya zoezi hili kwa muda wa wiki moja, na utakapotumia zaatari hii utapaka sehemu iliyoathirika kwa muda wa nusu saa mpaka jisaji moja. Kisha baada ya hapo utaosha vizuri sehemu hiyo na kuendelea na kazi na shughuli zingine. Baada ya kupima vijiko viwili vya mafuta ya zaituni, utakoroga vizuri kama hivyo unavyoona hapo katika video, na hakikisha unakoroga vizuri sana mpaka kila kitu kilichoko hapo ndani Kichanganyike na kukorogeka vizuri kama hapo katika video. Ukishamaliza kukoroga kama hivyo, utahitaji pamba ama cotton ama pad yoyote ambayo ni safi kabisa na salama kabisa kutumika. Utaichukua na uikate duara kama hivyo hapo katika video. Na baada ya hapo basi utachukua zaatari yako pamoja na saumu na mafuta ya zaituni, utapaka kwa juu kama hivyo. Na hiyo iliyobakia unaweza ukaihifadhi kwenye friji kwa kutumia baadaye. Na ukihifadhi kwenye friji hakikisha unaiweka katika kibakuli chenye mfiniko ili utumie kwa muda mwingine. Acha tuone ni vipi utakavyoiweka katika sehemu yako ya nyuma. Kama unavyoona sehemu kama hiyo hapo kwa mfano ndio iliyoathirika, utachukua ile cotton pad yako kisha utaiwekelea kwa hapo na kuiacha ikae itulie kiasi cha nusu saa mpaka jisaji moja. Na unafanya zoezi hili kwa muda wa wiki moja, unafanya asubuhi na jioni, na apendapo Mungu maradhi hayo yatakuwa yamekuondokea na hutahitaji kufanywa operation wakati utakapokuwa umepata tiba hii na kuifuatilia kwa umakini na kwa ufasaha kabisa. Basi na huu ndio mwisho wa video yetu, na watakieni siku njema. Usisahau kulike hii video. Bye.